Mwenyezi Mungu amesema wa min ayatihi, katika aya 22 naendelea, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Wa min ayatihi, na katika ishara zake za utukufu wake, khalqu samawati wal ardhi, katika kuumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu tumesema rafaa as-samaa bighairi amadin tarawnaha, ameinua mbingu bila ya nguzo ambazo unaweza kuziona, au ameinua mbingu bila nguzo, tarawnaha, mnaziona mbingu hizo ha? Mnaziona, mnaziona vipi? Kwamba ameziinua bila ya nguzo. Ziko nguzo, hamna nguzo. Ili kitu chochote chenye uzito kikawa kiko juu, mambo mawili lazima yatokeze ili kuweza kuzuia pale pale isiondoke, ama pawepo nguzo za kuzuia juu, au sivyo? Unaweza kujenga sakafu bila nguzo eh? Lazima au uzuilie kitu kwa juu, au sio? Uzuie kitu kwa juu. Umeona pande la bao mfano liko katika hewa, atasema huu uchawi huu, au sio? Hatuoni kitu cha kuzuilia kwa chini wala nini kreni kwa juu, kuna kamba imeleta na kingoe chake kile imezuia kwa juu. Hapana, eh? Uzuie kitu kwa juu, au sio? Ili sianguke, au chini uweke maguzo, au sivyo? Kama si hivyo kitu kitaanguka. Tayib. Sasa Mwenyezi Mungu amekuacha wewe katika hali kwamba nini, ujue utukufu wake. Kasema nini? Rafa samaa bighairi amadin tarawnaha, ameinua mbingu bila ya nguzo, na mnaiona mbingu imeinuka bila nguzo, au sio? Bila maguzo, au sio? Bighairi amadin, yani amida. Na unavyoona wewe hazina nguzo, sio? Lakini mbingu zina nguzo. Ukisema zina nguzo, naam, lakini sio nguzo ambazo tarauna hamnaziona, sio? Kwa hivyo ikiwa zipo, ukisema nini gravity, power of gravity, au ukisema nini au magnetic field, sio au nini au nini, chochote kachosema kilichofanya mbingu zizuie, lakini sio unazoziona kwa macho yako, na zipo. Vipi? Kazuia Mwenyezi Mungu. Taib, basi haiwezi kuwa pengine juu ya mbingu kumezuiliwa kama kreni inavyozuia kitu kwa juu kikainua na kushusha, au kazuia kaka. Kasema pia inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, anaizuia na kuzuia, na kwa mfano wa kuzuia kwa juu, au sio? Au chini mbingu za kuzuia itakuwa kwa amida. Ikiwa hivi paa kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizuia kwa mawingu mbingu kutoka juu, kutoka fawqa sab'a samawati, kwa amri ya kun fayakun, au kwa amri yote, Allahu a'lam, au sio? Kakika kuacha binadamu usijue chochote ila kile anachokuambia Mwenyezi Mungu. Tena anapokuambia uweze wakati mwingine kuvisualize, kuweza kuifanya iwe picha kwa sababu wewe ukijua kila kitu utakuwa sasa na Mungu tena utakutakabar. La, kana udhaifu wako kaa kwamba hujui kitu ila anachokupa Mwenyezi Mungu, si ndio unavyotaka hivyo, sio? Na Mwenyezi Mungu anakufanya wewe akakupa ilmu pap mara moja, ukagundua kitu hicho, kaambia ingia kwenye aya utizame inakwambia nini, au sio? Waliogundua center of gravity, waliogundua sijui nini, waliogundua magnetic field, yote haya wakija wanakuta aya zimeeleza mambo chungu zima ya ajabu ajabu. Hebu niambie kama nilivyokusomeeni aya ya Surat Al-Waqi'a nikakwambieni wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Tumesema nini? Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na naapa kwa locations za nyota, au sivyo? Sehemu za nyota, sio nyota zenyewe. Hajasema la uqsimu bin nujum, Kasa bimawaqi', mawaqi' muhala ambapo mshapita mshakwenda pengine, unapo pale position pahala mawqi' ambapo ilipokuweko kabla location. Wa innahu da, akasema kwa challenge kubwa, kwa sababu yeye muumbaji anajua kila kitu. Wa innahu, kiapo hiki la qasamun, bila shaka kiapo, lau taalamuna, mngelijua maana hasa ndo kusudia, basi kiapo adhim Adhamat kiapo, ukubwa kiapo hichi hajataka hata sisi tujue, lakini ishara za kiapo hichi na yale maelezo aliyopata binadamu katika uchunguzi wake kaweza kujua kwa ufupi tu kwamba likusudiwa mawaqi nujum na vile nyota zinakwenda na spidi ya mwangaza kama tulivyosema kabla, sivyo? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatufahamisha utukufu wa mbingu na ardhi. Ameumba mbingu na ardhi, wayumsiku samaa an taqaa ala al-ard, aya nyingine hiyo na anaizuia mbingu isije kaanguka juu ardhi. Hai mbingu kaanguka juu ardhi, si binadamu tutakuwa hali gani? Tutakuwa hali gani jamani? Wayumsiku samaa an taqaa ala al-ard, anaizuia mbingu isianguke. Sasa kwa hivyo kaizuia tu, ndio kaizuia. Binadamu uende urudi, wala usitazame juu, wala usishughulike, kufuru Mwenyezi Mungu umshirikishe. Lakini Mwenyezi Mungu akakupa dalili za kutosha katika Qur'an, ujue utukufu wake, kakukirimu wewe binadamu, akakupa yote haya na akakupa akili, na akili hii ufikirie katika maumbile aliyoumba. Wallahi akigeuza kidogo tu katika mambo aliyoumba. Leo tazama zilzala inapotokezea, tetemeko, tazama tsunami inapotokezea, tazama mambo chungu zima, upepo mkali, kimbunga na nini, macyclone na manini haya yanayotokezea, tazama uharibifu unaotokezea na vitu vidogo vidogo tu hivi. Na Mwenyezi Mungu kama kukuonjesheni tu ili mpate kurudi kwa Mola wenu. Lakini Mwenyezi Mungu kakupeni akili muweze kufikiri haya, ili siku itapofika siku ya siku, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Allahu akbar. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wabarazu lillah wabarazu lillahi alwahid alqahhar. Siku tupobadilishwa ardhi hii iwe ghairi ardhi hii, tuposimamishwa mbele yake Mwenyezi Mungu. Wasamawati wa yauma tubaddalu samawati iwe ghaira samawati, hizi mbingu zitaondosha. Idha samaa inshaqqat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu sujirat fujirat na sujirat, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, majabali, wa idha aljibalu suyirat. Subhanallah, siku hiyo kila kitu kitaondoka, ardhi yote, mbingu zitaondoshwa, ardhi itaondoka, tukaenda pengine. Hayo ufikirie hapo siku tupotokezea huko, lakini kabla ya kufikiria hali itakapokuwa siku ya Kiyama, idha zulzilat ardhu zilzalaha, utizame mambo yanayotokezea katika hivi kuumbwa kwa mbingu. Tizama, tizama miujiza yake. Na Mwenyezi Mungu amezuia isidondoke ikaja juu yetu. Mwenyezi Mungu amezuia kwa mikamata kwa ajili ya manufaa yetu, kwa ajili ya nini? Kwamba sisi tumshukuru, na tukimshukuru Mwenyezi Mungu atatupa utulivu wa moyo ambao tunajua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya chochote wakati wote, sekunde yote, na wewe binadamu huna uwezo wote, huna uwezo wote. Mvua tu zimenyesha siku ngapi hapa, kila mmoja anapiga kelele, kila mmoja anapiga kelele, maji kila pahala, wenye magari yaliyochukuliwa na maji, wenye watoto wao waliofariki ndani yake, vyombo vya nyumba, mapaa yanapasuka pasuka, au sio bwana?
Sawa sawa.
Haya yote yanatokezea mvua ya siku tatu nne tu, si chochote hapo. Haya mvua kama iliyotokezea hii safari hii inakupeleka mbali, ufikiri namna gani kaumu Nuh walipoangamizwa. Mvua inakuja juu, maji chini, bahari zinafurika, maji yanazidi yanapanda juu, maangamizi yanakuja kama haya, Mpaka Mwenyezi Mungu anasema baadaye nini? Wakila ya ardhu bla'i maaki, ardhi aidha meza maji yako, wa ya samau aqli'i, na mbingu stop, usinyeshe tena. Waghidha almaa, na maji yote yakenda zake. Waqudhiya al-amr, na jambo lote likisha. Kaumu yote ya Nuh imeshaangamizwa. Wastawat ala judi, na chombo chake safina Nuh ikakaa katika jabali ya Judi. Waqila bu'dan lilqaumi dhalimin, kamba yalla naangamie kaumu ya madhalim. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi, na katika aya zake Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, ili mbingu hizi zimewekwa kwa ajili ya maslaha yako ya binadamu, Kwa kukirimu wewe binadamu, ameweka kwa maslaha yako na pia kukuzindua kwamba wewe usifikiri innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, huwezi kupita kwenye ardhi ukaenda zako mpaka chini katikati ya ardhi. Unaweza kutoboa ukaenda huku chini, una nguvu gani eh? Kilomita ngapi unaweza kwenda chini? Tabu. Wala unafika urefu wako kama jabali, kama mlima, wala tablugha aljibala tula, eh? Binadamu asijifanye akatakabbar wala si chochote katika viumbile ambavyo ghairi ya binadamu vikubwa sana. Kwa hivyo ajijue ni dhaifu mbele ya vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu jambo jingine nataka mtu asite katika jambo hili anavyosema, wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kule kutofautiana alsina, ndimi zenu eh? Wa alwanikum, na rangi zenu. Miujiza mikubwa hii. Mwenyezi Mungu hajaumba watu wote rangi moja, kaumba rangi mbalimbali. Mwenyezi Mungu ameumba ndimi mbalimbali, na alsina ni wingi wa nini? Wa lisan, ulimi, sawa. Na ulimi katika lugha, allugha fi lugha, allisan huwa lugha, lisanun arabi eh? Wa hadha lisanun arabi mubin, na huu ulimi au hii ni lugha. Kwa hivyo lisan moja ni lugha na lisani ya pili nini? Aljarih, sehemu ya kiwiliwili ni ulimi, au sio? Kwa hivyo ulimi ni lisan, na lisan ndio inasema peke yake. Hebu niambie, ulimi ndio unasema peke yake? Ulimi kama hujapata midomo miwili na space ya ndani na koo na, au sio? Kwa sababu katika makharij ya hurufu kisomo kuna sin, kuna kha inatoka ndani, qa, qaf inatoka ndani, au sio? Fa inayotoka karibu na meno, kuna yenye kupiga meno, yenye kufungua mdomo, wa au sio? Qa inatoka humu ndani kwenye magego, au sio? Kwa hiyo sehemu mbalimbali zinatoka harufu katika harufu 28. Kuna inatoka nje, inatoka baina nini, wazi baina ya meno ya juu na chini kama unapuliza. Kwa hivyo harufu zetu tunazosoma hizi hauhitaji ulimi peke yake, taja vitu vyote vya mdomo, lakini ulimi ndio unatoka nje, pima ukasema maneno sasa ndio unachukua sehemu kubwa ya maneno mazuri au maneno mabaya, au sio? La, tutaendelea kesho inshallah. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق